Tunaendelea kujenga msingi wa fundisho letu. Msingi wa fundisho letu, na sasa tunaenda kusoma kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14, pale ambapo Biblia inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka kitu kimoja kwamba shetani huyu Lucifer, hata yeye alikuwepo mbinguni kabla ya kutupwa kwake, alikuwepo mbinguni. Kwa hivyo huyu shetani yamkini anajua Mungu ana act vipi. Mungu ana act vipi? Na nitakupa uhakika au ushahidi kwamba shetani anafahamu Mungu anavyotenda kazi. Anavyotenda kazi. Kwa nini? Njoo nikuonyeshe hapa ili uwe na uhakika kwamba shetani naye anafahamu namna ya kuigiza jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi. Sikiliza hapa, Biblia inasema hivi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 na kuendelea, lakini nitasoma tu michache. Anasema mjaribu, tanzia mstari wa 3. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Anamwambia ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, manake ni shetani anampima nani? Yesu Kristo. Sasa kwa sentensi hii ukiwa ndiwe, kumbuka hapa alikuwa anamjaribu nani? Yesu. Sasa basi, sio kwamba alikuwa hajui Yesu ni mwana wa Mungu, alikuwa anajua. So anaitwa mjaribu, alikuwa anamjaribu. Kujaribu maana yake ni nini? Kujaribu kuna mambo mengi pale. Tukiwafuata wanasayansi, muda mwingine wanakuwa wana predict majibu ya jaribio fulani, kwamba nikifanya hiki matokeo yake itakuwa hivi. So inabidi afanye ili ya correlate au ya kutane au yafanye ulinganifu na matokeo aliyofanya yani kutabiri kwamba nikifanya hii inatokea hii. Hao ni wanasayansi. Sasa huyu jamaa shetani anajua kwa hakika ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana akaenda kumpa mtihani au kumjaribu kama hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina maana gani? Nina maana hivi, unapoomba sio kwamba shetani haoni kama unaomba. Anaona. So kinachofanya Mungu apate nafasi zaidi kukujibu maombi ni pale ambapo shetani ameshindwa kuingilia hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hichi kitu nieleweke kidogo. Sasa lengo langu ni nini kwenye huu msingi tunaoenda kuweka? Tunaoendelea kuweka huu msingi wa fundisho linaitwa namna ya kuisikia sauti ya Mungu na kuifuata. Shetani naye anaweza akajibadilisha akaakti ni kana kwamba ni malaika wa Mungu anakuja kukuletea majibu. Ni malaika wa Mungu anakuja kukuletea majibu. Ndio maana nimeendelea kusisitiza ya kwamba usikurupuke kufanya maamuzi ya kuifuata sauti ya namna yoyote kabla haujakaa na Biblia yako kuipima kwenye viwango vile ambavyo Biblia imeelekeza Mungu anavyosema. Na mimi ninaamini kimsingi duniani hapa hakuna kitu kipya ambacho kwenye Biblia hakipo. Yaani Biblia imejitosheleza tangu ilivyoandikwa mpaka dunia itakapoisha, Biblia imeeleza na matukio yote ambayo Mungu anaweza akafanya kwa mtu mmoja mmoja, hata kwa ulimwengu wote, Biblia iko wazi. Sasa wewe unayesikia sauti ya Mungu unasema ni Mungu amesema na wewe, kabla haujaifuata ni lazima ukae na Biblia. Kwa nini? Kwa sababu hata shetani anaweza akajigeuza akachukua ile nafasi ya malaika wa Mungu, akaja pale na akakusemesha na akakuotesha ndoto. Yamkini ile ndoto ikawa iko sambamba na maombi yako au sambamba na maono yako au sambamba na vitu ambavyo unavitarajia, lakini akawa sio Mungu. Lakini akawa sio Mungu amemtuma huyo malaika. Ikawa ni malaika wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tujue sauti ya Mungu, tujue kuipambanua sauti ya Mungu.
Lakini pia tujue aina za sauti, maana kule mwanzo Paulo ametuambia kwamba ziko sauti za namna nyingi. Kwa lazima tujue aina za sauti kadhaa, na lazima tujue kuipambanua sauti ya Mungu kutoka kwenye hizo sauti nyingi. Tujue sauti ya Mungu ipoje, ina sifa gani, inasikikaje, anaongeaje. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ningetamani kuianza mada hii punde, lakini kwa neema ya Mungu pale ambapo atatupa kibali, tutaianza hii mada haraka iwezekanavyo, kwa kadiri ambavyo Mungu atatupa neema, ili kwamba tusije tukafuata sauti ambazo sizo za Mungu na tukasema.